Ndugu mwenyekiti wa jukwaa la wilaya Mkuranga na mkoa, kwa niaba ya wanajukwaa hili wakiongozwa na mwenyekiti na viongozi wenzake wote, nachukua fursa hii kukiri kwamba nimekabidhiwa vitabu na kuku 700 ikiwa ni ufadhili wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi inayotekeleza ilani ya 2025 chini ya uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunatoa shukrani za dhati kwa idara pia ngazi ya wilaya kwa kutunza vifaranga hivi na hatimaye leo kukabidhiwa kama kuku. Na mimi nachukua dhamana ya kuahidi kwa niaba ya baraza hili, wanawake hawa madhubuti, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawatunza wakuku ili watoe mchango chanya kwenye maisha ya familia ya mmoja mmoja, hatimaye kipato cha wilaya na hatimaye kuchangia taifa. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Naomba kuwasilisha shukrani za dhati viongozi wa wizara ile ya mifugo, Mheshimiwa Waziri Mashimba na pia na naibu waziri Mheshimiwa Ulega, wanafanya kazi nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia na Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana shughuli hizi za jamii na hususan wanawake kujipanga kwa ajili ya kujipatia kipato.
Darasa. Watu wengi tunakosea neno shamba darasa. Kuna tofauti ya shamba darasa na shamba la mfano. Wakati mwingine viongozi wetu mnawashauri mabwana shamba, bwana mifugo kuanzisha shamba darasa, ukiwa na maana anaweza akafuga mahali au akalima kama bibi shamba, watu wakaenda kujifunza pale. Hilo linaitwa shamba la mfano, sio shamba darasa.
Nishukuru wizara ambayo mimi niko chini yao, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa kwenda kufadhili kulea vitoto hivi hadi kuwa kuku. Mimi nilikuwa pale kama mtekelezaji, ambapo wizara ikishusha maagizo, wewe huku wa wilayani inapasa utekeleze. Tulipokea vifaranga toka siku ya kwanza kimetotolewa mpaka mwezi mmoja, na tumekamilisha chanjo zote zinazohitajika. Na pia mtaalamu kutoka wizarani, mwenyekiti, ameeleza tofauti ya shamba darasa na ameeleza tofauti ya shamba darasa na shamba la mfano. Sasa shamba darasa litakwenda kupata vyeti ambapo pale watakuwa wamefuzu. Shamba la mfano ni watu wanakwenda kuonesha nini kimefanyika.